Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji katika hotuba yetu ya leo ya mipango. Labda tu mimi nitajikita kwenye vile vitu ambavyo vinaleta impact ya haraka, mipango ya haraka ambayo pesa yake iko ya haraka, ambayo itaingizia taifa faida kwa haraka. Nitachangia vitu viwili, nitachangia utalii na kilimo nikipata nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika hotuba ya leo inaonekana kabisa wazi kwamba sekta ya utalii ni ya pili kwa uchangiaji kwa taifa, kwa sababu inachangia asilimia 17.5. Lakini ukiangalia katika mpango wake wa miaka mitano, katika hotuba unasema kwamba itakuwa hadi kufika asilimia 28. Hasa ukiangalia katika sekta hii ambayo kuna nchi zinaishi kwa kutegemea utalii peke yake. Kwa mfano, nchi nyingi sana zinategemea utalii. Hata hapo ukichukua hiyo Seychelles walikuwa wanataja hapo. Ukiangalia hata Ufaransa asilimia kubwa nayo inategemea utalii kama watu wafahamu. Misri, Thailand, Morocco. Hasa nchi kama Tanzania ambayo uwekezaji wake katika utalii hauna gharama kwa sababu vitu vingi tayari ni vya asili. Ukiangalia katika vivutio, Tanzania ni nchi ya pili ukitoa Brazil. Lakini hakuna mkakati wote wa kuitangaza utalii kwenye nchi, na hakuna mkakati wote wa kuonyesha kwamba utalii unaweza ukachangia zaidi ya asilimia 80 ya mapato ya nchi.
Na Chief Whip, wakati Shabiby anazungumzia jinsi ambavyo sekta ya utalii ni muhimu kiasi hicho, humu kwenye ukumbi hamna cha waziri wa utalii wala naibu wake, wana yao tu. Endelea Mheshimiwa Shabiby.
Asante mheshimiwa. Sasa ukiangalia nini tunakwama? Tunakwama sana kwenye advertise, kwenye utangazaji. Hatutangazi kabisa utalii kwenye hii nchi, wala hakuna mpango wa kutangaza. Kwa hiyo ushauri wangu kwenye hizi balozi zetu, lazima paweko na wale makomesho atachi, lazima wawepo, tunaita mwambata wa kibiashara, kwa sababu ukiweka mwambata kwenye biashara wa kibiashara kwenye kila ubalozi, utakuwa unatangaza utalii, unatangaza uwekezaji, unatangaza na biashara zingine. Kwa hiyo tunakuwa na watu wa diplomasia ya uchumi ndani ya zile balozi. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia nchi. Kwa mfano nchi kama Amerika tunahitaji watalii, basi tunampeleka mwambata yule ambaye yeye anakuwa ni mtaalamu wa kutangaza utalii. Tunaangalia nchi fulani tunamwasiliana nayo, labda mawasiliano nayo kwa ajili ya kilimo, tunampeleka mwambata wa kiuchumi ambaye anahusika na kilimo. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya hivyo, hiyo tutautangaza utalii wetu vizuri. Ukiangalia leo hii mbuga ya Serengeti ni mbuga bora duniani, lakini haifahamiki kama Masai Mara ya Kenya. Sasa hapo unaweza kujiuliza ni kitu gani? Kwa sababu watalii wengi wanaokwenda Kenya wanakuja kwa ajili ya kuangalia Masai Mara, ndio baadaye waje Serengeti au waje Kilimanjaro. Na hata Kilimanjaro inatangazika sana Kenya kuliko Tanzania. Kwa hiyo tunachezea tu. Na hapa ndo mahali ambapo pana pesa kabisa nyingi. Mimi sitaki kutoa ile mipango ambayo itafanyika huko ya maneno maneno, hapana. Huu ni mpango ambao uko wazi na hii ni hot cake kabisa. Haina shida kwenye hii pesa ya utalii. Ukiangalia leo Brazil, kwa nini imekuwa ya kwanza duniani? Kwa ajili ya utalii wa bahari. Sisi huku tuna utalii wa asili, lakini leo bahari kama ya pale Kigamboni, bahari mali kabisa, bichi zake ni safi. Leo yamejaa magereji, yamejaa maviwanda, yani hata mpango wa ardhi wa kutumia haueleweki. Mimi mbunge niko muda mrefu, hata hivi kusimama basi, maana sangie mnaongea tu alafu vitu havitekelezeki. Sasa mheshimiwa, lazima uangalie. Alafu watu wanalalamika, Kuhusu habari ya utalii, sijui 10% hiyo iliyoongezwa na kwenye utalii, lazima vitu vingine watu wawe wazalendo. Kumleta mtalii mmoja, haya makampuni ya binafsi yanachukua dola 5,000. Kwa hiyo wewe kuongezewa kidola 10 tu unapiga kelele utalii Tanzania utakufa. Utakufa kwa msingi gani? Hauwezi kufa utalii kwa ajili ya dola 10. Haiwezekani kitu kama hicho. Cha msingi tu ni kutangaza utalii, watalii waje wengi. Na mheshimiwa, ombi lingine katika utalii, lazima tuwe na regulation, private regulation katika utalii kama zilivyokuwa sekta zingine. Leo ukija huku kwenye sekta labda ya mawasiliano kuna TCRA. Ukienda labda huku uchukuzi kuna hao wengine hawa sijui LATRA nani nani. Ukienda kwenye nishati kuna EWURA. Huku nako lazima kutengenezwe regulation ya private ili iangalie na kudhibiti na kuangalia maslahi pamoja na kuchukua hao wadau na hao kuangalia watafanyaje ili utalii uendelee kukua. Mheshimiwa, kwenye masuala ya kilimo, hii lazima watu mkubali. Tunapanga vitu vingi sana lakini mimi bahati nzuri unanifahamu vizuri. Ni mkulima, mfugaji, mfanyabiashara, vyote nafanya. Nchi hii tusidanganye na mambo mengi sana. Kama tutadharau kilimo, kilimo tumebadilisha slogan za kila aina. Kilimo ni uhai, kilimo ni sijui ni uti wa mgongo, sijui nguvu kazi, sijui kilimo kwanza, sasa hivi kilimo cha biashara, lakini mafanikio hakuna. Hata Bwana Bashe wakati anajibu mpango huu, mpango huu, mpango huu, wakati hela hazitoki na hazitekelezeki. Hii ni hadithi. Mtajiri namba moja wa Tanzania kwanza ni mkulima anayelima kuanzia nusu heka mpaka heka 50. Hii yote mnazungumza tu hela zimebanwa, sijui hela mtani hakuna. Kwa nini mshangai mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu wakati mkulima yuko shamba ndio hela hamna nyingi? Simjiulize. Ukiingia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu hakuna anayepanda basi, hakuna anayeingia dukani, hakuna anayenunua chochote. Na huko mabenki nako pesa hakuna, hakuna kila sehemu. Lakini kuna mkakati gani? Kuna mpango gani wa kumnyanyua huyu mtu? Hakuna mpango wote wa kumnyanyua mtu. Tunazungumza habari ya irrigation. Irrigation ya Tanzania tunaangalia tu mito. Kwa nini hatuangalii na nchi kavu kama Dodoma, kama na sehemu nyingine? Saudi Arabia, tunapoteza hela dola, tunatafuta dola lakini tunapoteza dola kila siku ya Mungu kununua ngano. Tunapoteza dola kila siku ya Mungu. Hizo alizeti mheshimiwa, tunasema viwanda viwanda. Alizeti nayo elimu ya Tanzania inatosha kwa miezi mitatu tu, alizeti imeisha. Kwa hiyo viwanda vinasimama. Ngano wa miaka hiyo ya awamu ya kwanza, Basutu wale wanaotoka Arusha. Ngano, mashamba ya Basutu yalikuwa yanalisha nchi nzima ya Tanzania ngano. Leo hata eka moja ya ngano hailimu. Haya, Saudi Arabia hakuna mvua, mvua inanyesha baada ya miaka mitano, inanyesha mvua mara hii mara moja. Lakini wanalima ngano tani 700,000 kwa mwaka. Mwaka jana kuja mwaka huu wamelima tani, mwaka 2019 2020 wamelima tani 700,000. Hapa Tanzania kuna bahati ya mvua mpaka tunaichukia. Heka mbili hakuna. Alafu tunazungumza kitu gani? Alafu tunachukua hiyo hiyo pesa tunayotafuta madola, tunaenda kununua ngano ambayo tunaweza tukalima tukajilisha. Tunaenda kununua mafuta ya kula ambayo tunaweza kuleta hapa. Mipango irrigation, tusidanganyane wala tusipambane mafuta hapa. Wizara ya Fedha haitoi pesa kwenye Wizara ya Kilimo. Wala tusitaki kupambana. Haitoi pesa kabisa kwenye hiyo mambo ya irrigation. Ni maneno tu mnapanga. Labda wabunge wageni kama hamjui, hizi hela zinazopangwa zote ukija kuangalia zimetoka robo au hata robo isifiki. Sasa mipango ya wizara itaenda vipi? Mimi nashangaa tunang'ang'ania tu TARURA TARURA. Kama kilimo hakuna TARURA mtabeba nini huko kwenye mabarabara? Labda cha mwisho mimi nilikuwa na shauri, kodi ya mafuta kwenye inayotolewa kwenda kwenye mabarabara.
Wabunge wageni, mnawaona wabunge wenyeji wanavyochambua hoja? Endelea mheshimiwa, malizia.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa nashangaa kitu kimoja. Habari tunatoa mazao yetu yepi? Kama sio kupita sisi wabunge kwenye mabarabara. Wale wazee wameshazoea, wanataka hela tu. Mwananchi akiwa na hela hata ukimpitisha shimoni hapa mradi kichwa kionekana, yeye anaona barabara si ziko kama lami tu. Kinachotakiwa hapa ni kuwajengea mazingira wao kupata nini? Pesa. Labda tu mheshimiwa, mimi nilikuwa nataka nitoe ushauri.
Kwenye mabarabara haya tunachangia shilingi 263 kutoka kwenye mafuta kila lita moja, na kwenye umeme tunachangia shilingi 50 kila lita. Mimi nilikuwa na shauri, mimi na vituo vya mafuta na mafuta yanapanda na kushuka. Kwa nini pale tusiongeze shilingi 37 iwe shilingi 300 iende kwenye kilimo ili iweze kuchukua ile eneo? Kwa sababu kama kuna mtu mwingine, na mimi mwenyewe na mabasi na malori silalamiki kupandishwa mafuta, sasa nione mtu alalamike. Ipandishwe shilingi 37 iende kwenye mafuta, kwenye kilimo. Tunachangia tu EWURA sijui na TARURA. TARURA wenyewe hawa ni wezi tu, mimi nashangaa mnapiga kelele. Mabarabara wanapata hela hawatengenezi lolote. Na hii habari ya kuwatoa sasa hivi hawahusiki kwa madiwani, wamekuwa Mungu mtu. Nashangaa ubunge mzungumzi hapa. Maana TARURA sasa hivi madiwani ndio na mikakati ya barabara zile. Diwani ndio anayesema barabara ya kimkakati ni barabara fulani kutoka pale kwenda pale. Sasa lakini leo EWURA nani wanaitwa? TARURA, samahani nisema EWURA, wanisamee watu EWURA. TARURA sasa hivi wamekuwa hao mameneja wa wilaya, mameneja wa mkoa wamekuwa kama Mungu mtu. Kwa sababu hawawajibiki kwa nani? Kwa madiwani. Wabaki kwa management, lakini lazima mipango yao irudi kule kule kwa madiwani. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.